Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101 The Golden Voice. Kabla yote ningekuomba subscribe channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Kama unavyoniona hapa niko na kijana wangu machachari sana ambaye nafikiri jina lake sio geni sana kwenye macho yenu, walio wengi sana wanamfahamia, na vile vile ashawahi kuhojiwa kwenye Kaka Jambazi TV hapa, ilikuwa Da Festa nafikiri last year kama sijakosea. So now tupo naye ready kabisa kwa kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na mambo yanavyoendelea, na ikumbuke kwamba jamani, comedian ana mambo mengi sana na madini mengi sana ya kuongea. So aniaje?
Safi, mzima.
Mzima kabisa. Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu tu kwa yote.
Kwa wengine ambao hawakufahamii labda wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Samueli Adolf ya aka Chwi Chwi Chwi.
Samuel almaarufu kama Chwichwi.
Ya.
So kwa watu wengine labda wangetaka kujua hilo jina la Chwechwe limetokana na nini, kwa sababu Samuel, kutoka kwenye Samuel kuja kwenye Chwechwe, hilo jina Chwechwe limetokana na nini?
Ukisaundi Chwi Chwi utakuwa umesaundi vibaya. Chwi Chwi. Ya, ni jina tu ambao wazazi tu wameona tu wanipachike tu. Sio kwamba eti sio jina yangu, ni jina yangu ambayo nimepachikwa na familia, ndio maana wananitaga Chwi Chwi.
Ni jina ambalo kwa ni jina ambalo ni la kifamilia kabisa, so aka wala nini na nini amana.
Ni jina kabisa kifamilia bro.
Oh, wow. Okay, nafikiri kuna mada ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Ni kuhusiana na vifo vya watu wanavyokufa hovyo hovyo, kama hususan sana ni vijana. Wewe kama wewe, kwanza tungetaka kujua maoni yako yako wapi kuhusiana na hivi vifo vinavyotokea vya vijana. Wewe unaona ni nini? Kuna watu wanasema labda ni uchawi, wengine sijui na nini, kila mtu anatoa maoni yake. Kwa upande wako wewe kama wewe, maoni yako ni yapi kuhusiana na hivi vifo?
Oh, festival unaweza nikasema kwamba unajua kitu ambacho kinasemwa na wa ulimwengu ndio kitu ambacho huwaga ni cha kweli.
Ndio.
Kama watu wameshagusia masuala ya uchawi, jua uchawi ndio unafanya kazi hapa.
Ndio.
Hakuna mgeni wa uchawi hapa. Sisi wote sio tunasema uchawi kwa sababu sisi tunajua namna gani uchawi unavyofanya kazi, na muda mwingi sana, na kama sisi kabila letu tunajua sana uchawi, ndio maana tunasema no, hichi ambacho kinachotua hapa ni uchawi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni uchawi ndio unaofanya mambo yanakuwa mambo mengi sana.
Yeah, imagine kikawaida zamani mzee ndo alikuwa anafariki, alafu ule mzee ambaye umri wake umeshaenda sana, magonjwa inambana, matatizo ya kifamilia, pressure nini, anafariki.
Ndio.
Zamani sisi vijana tulikuwa hatufi kivivi wala kiolelaolela, lakini siku hizi sasa sisi vijana ndo tunaanza kukatika tena, tukatiki kwamba baada ya miezi wala miaka, tunakatika baada ya wiki.
Baada ya wiki.
Wiki inapita tukio, wiki tukio, tena sio tukio za kawaida, maana ni tukio zile ambazo mtu mwingine akiona akisema la, hichi cha ulimwengu.
Afu wengine wanadai kwamba labda ni wazee ndo wanaua vijana, na wengine wanadai labda ni vijana sisi kwa sisi sijui ndo tunauana, wengine sijui sumu imefika Marekani, wengine sijui na nini. Kuhusiana na upande wako una maoni gani kuhusiana na mambo?
Unajua maneno tu ndo waga yanapeperuka kama upepo, unajua hivyo yeah. Na tayari kitu kikishazungumziwa jua ni cha ukweli. Tunajijua sisi wenyewe, tunajijua jinsi tulivyo.
Ndio.
Kama ni sumu ipo, na panapo uwiano wa watu wengi, lazima kila tatizo lile linatokea, kila zuruba lile linatokea.
Ndio.
Maswala ya sumu, kwa maana panapo watu wengi, hapo kunakuwa watu wenye roho mbaya, fitna, ubaguzi unaanza, sijui utengano wa makabila, unaona.
Ndio.
Na sehemu ambapo kuna fitna lazima kuje vituko vya namna hiyo.
Ndio.
Ya sumu ipo.
Afu wengine wanadai kwamba labda ni pombe ndo zinazoua watu, sijui wengine nini nini na nini.
Hapana, hapana, wasidanganywe.
Sio pombe. Wanadai kwamba ni pombe, inakuwaje kwa upande wako?
Wanaodanganya kwamba eti pombe ndio inaua watu ni wale wasiokunywa pombe, lakini wanaokunywa pombe wapo, hawezi wakasema kwamba pombe inaua watu.
Ndio. Sio kwamba pombe inaua watu.
Na ukiangalia system ya Marekani, ukiangalia system ya Marekani, Marekani haijatengeneza pombe kwa kumua mtu.
Mm. Ndio.
Ni kilevi ambacho kina limit hapa Marekani.
Mm.
Pombe za hapa Marekani zina limit.
Mhm.
Unaweza ukanywa ukanywa ukapitiliza na ikakata na usilewi na usisikii chochote.
Mm.
Yaani ukinywa kwa kupitiliza hautalewa, lakini utalala na utaamka vizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini ukinywa kidogo utalewa na itaruka kwa muda mfupi na pombe inaisha.
Ndio.
Yaani hata unywe pombe na unasikia njaa
Mm.
hauwezi ukafa. Kwanza ukinywa pombe unajisikia upo strong bro.
Uko strong.
Hata walevi wenzangu wanaweza wakasema pombe huwezi kamua mtu hapa Marekani.
Walevi pombe na walio wengi sana wanasema kwamba pombe haiwezi kumuua mtu. Nimesikia baadhi ya watu wanadai kwamba pombe haiwezi kumuua mtu kiasi hicho, eti kwamba tu mtu anakufa ghafla eti kwa sababu ya pombe. Hiyo ni kweli?
Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa asilimia zote kabisa pombe haiwezi kumuua mtu.
Hapana.
Sasa kuna ile ya mtu unakunywa pombe afu unaendesha gari, hiyo inakaaje?
Wenyewe wanakuambia ukinywa pombe tulia nyumbani, ukiendesha gari makosa. Ukiendesha gari vibaya lazima ufanye ajali.
Mm. Alright.
Yeah.
Sawa. Kuna kauli yako nyingine ambayo tuliona ambayo inazidi kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vijana wafanye mgomo. Vijana wafanye mgomo kuhusiana na bei za mahari. Vijana wafanye mgomo wakatae kabisa, ambaye hatokubaliana na 7K, nikimaanisha elfu kumi na, I mean, 7,000, kumradhi, 7,000. Yani kama mzee hajakubaliana hilo swala basi na nyie mnamsusia. Hiyo kauli ulitaka kumaanisha nini?
Ni kweli, na hiyo ni kauli ambayo mimi nataka niijenge sana kwenye jamii yetu.
Ndio. Ndio.
Najua ukishakuwa mtu ambaye unafahamika lazima huwa unatengeneza kitu ambacho kitaelimisha jamii.
Mm.
Yeah. Na ukiwa big content creator inatakiwa unafikiria akili za watu, kipi ambacho wafanyie ambacho kitawaingia kwenye akili.
Ndio.
Hiyo ni kweli kabisa bro. Marekani tumefuata maisha, tumefuata kuja kujipata, hatujafuata huku kuja kufanya biashara.
Ndio. Mm.
Sasa watu wanajikita sana kwa kufanya biashara hiyo ya kuozesha watoto pesa kubwa ambayo duniani kabila zingine wala nchi zingine hawawezi wakafanya hivyo.
Ndio. Mm. Kweli kabisa.
Tupo kinyume na sheria za Kimarekani.
Ila wanadai kwamba ni mila.
Hiyo sio mila, wasidanganye. Kwanza hawa wazee wote ambao wapo hapo Marekani,
Ndio. Ndio.
Mungu anaweza akasema kwamba anawapa akili ya kusema kwamba wakutane sehemu fulani kama meeting,
Ndio.
waliongelee kuhusiana na hili swala. Mimi kwenye hicho kikao kweli naweza nikawaambia ukweli.
Ndio.
Mila na desturi hajasema kuoana.
Ndio.
Mungu, Biblia imesema hivi, na watumeni duniani mkazaliane ili muijaze hiyo dunia.
Ndio. Mhm.
Hajasema kwamba nawatuma duniani mkaoane, hajasema hilo neno.
Mm.
Twende kimila na desturi. Mila na desturi waga tuoani pesa.
Ndio.
Zamani wa mama zetu hao ambao wanazaa wa binti, hawa mabinti hawa mama zetu waulize hivi, nani ambaye alifikia kuolewa 7,000 hawa mama zetu hapa Marekani?
Mm. Mm.
Hata mmoja.
Ila watasema kwamba
Ina maana wao waliolewa kimila na desturi, lakini wao huku wanakuja kufanya business.
Kwa hiyo ina maana ni biashara, wametransform kwenye biashara, wametoka kwenye mila, wameweka kwenye biashara.
Okay. Yep.
Wameweka kwenye biashara. Sasa tutafanyaje ili tuweze kuyakomesha hayo mambo ya kama unavyosema kwamba wanafanya biashara?
Ndio.
Tutafanyaje? Tutatumia mfumo gani ili mradi biashara ikomeshwe, turudi kwenye mila na desturi?
Ni kusema tu sisi vijana wenyewe ndio wa kujisimamia hiyo nafasi, kwa maana sisi ndio tunaoa.
Mm.
Mimi babangu anisaidii kuoa, wala babangu hataishi na mke wangu, mimi ndo nitaishi naye.
Ndio. Ndio.
Na maana mimi mwenyewe nijijengee.
Mm.
Namtongoza mtoto wa kike, namwambie bwana, mimi nakutongoza hapa, lakini pesa ambayo nitaenda kukuoa ni pesa fulani.
Ndio.
Akikataa bro, achana naye.
Kweli. Sasa hapo itakuwa sio mapenzi ndugu yangu.
Kweli kabisa. Eti
Sasa hiyo itakuwa sio mapenzi.
Eti.
Amna. Kwanza ukiangalia mapenzi ilianza mbele kabla ya pesa kuumbwa. Unajua hivyo?
Ndio.
Ina maana pesa ndio imefuata nyuma, mapenzi kwanza ni mbele, pesa afu ndio imefuata nyuma. Yaani anafuata pesa zangu, ananifuata mimi.
Ndio.
Kwa hiyo kama ananifuata mimi, naweza nikamwambia baby, nakupenda, tuoane mimi na wewe, si tuweka hela. Sasa ananifuata mimi, si mapenzi.
Ndio. Ndio, kweli kabisa.
Sasa kwa nini na wengine asiwe hivyo?
Alright. Okay, sawa. To move on kwenye maswali yetu kuhusiana na kazi zako, tutoke kwanza kwenye haya mambo. Turudi sasa kwenye maswala ya kazi zako unazozifanya, kazi za comedian.
Okay.
Lishai kutokea labda janga lolote kwenye swala la comedian, yani unaongea vitu fulani afu ukafuatwa na watu ni boxi kuja kukuchana, tutakuua sijui na nini, unafanya vitu vya namna hiyo. Ishai kutokea hilo swala, na kama ilikutokea ilikuwaje?
Oh, kwanza kabisa nishukuru Mungu kwa kuzidi kunilinda kwa mambo yote.
Ndio. Naam.
Pili nishukuru mafans na watu ambao wananikubali kwa kazi yangu, na nishukuru pia wazazi kwa maana wao wengine ni wengine ambao watu wananipaga support kwenye mambo mengine.
Ndio.
Ya, naweza nikafanya hivyo. Kuna watu wananifuataga inbox, kuna wengine wananipigia simu kweli. Wananiambia, kuna watu waga wananiappreciate kwa hao wazee wakinipigia simu utasikia ananiambia, dogo, una maneno mazuri sana kushawishi watu, upo vizuri sana, hiyo idea yako ni nzuri dogo, unajenga jamii vizuri.
Ndio.
Kuna wengine wananipigia simu wananiambia kwamba unachokifanya ni kizuri, lakini huwa unatafuta lugha za kuongea.
Ndio.
Ya, naelewa kwa maana unajua hata Yesu alivyokuja hapa duniani hakupendwa na wote. Mimi huwaga naelewa. Yeah.
Kwa hiyo ina maana changamoto zipi ambazo sawa zingine ambazo ni kubwa zaidi ambazo huwaga unazipitia kwenye masuala yako ya kuelimisha jamii?
Changamoto ni nyingi tu. Kwanza changamoto kubwa ni mimi waga navunja simu sana.
Huwa unavunja simu sana?
Muda mwingi sana. Yaani nikinunua simu leo haifanyi wiki imevunjika.
Inatokana na nini ndugu yangu?
Ni kutokutulia kwangu tu.
Kutokutulia ndugu yangu, ina maana inakuwaje kutokutulia ndugu?
Yeah. Yeah.
Ndugu yangu. Sasa wewe ni mtu ambaye ni content creator ambaye unafanya mambo yako yale ya comedian. Hivi inakuchukua muda gani labda kutengeneza content fulani ambayo unataka kuiposti? Inakuchukua muda gani labda kuifikiria na kuifanya?
Wala hata inichukui muda hata sekunde. Kiufupi tu mimi nikiingia chooni nikitoka nina clip tayari kichwani.
Una clip tayari.
Waga hainipi muda. Yeah.
Huwaga haikupi muda. So okay, sawa. Okay, turudi sasa kwenye upande wa wasanii wetu. Kwanza tuanze na wewe, una connection na Mr. Champagne, bwana mtu kutokea Burundi, msanii mkubwa kabisa na legend. Connection ilipatikana patikana vipi?
Unajua connection tu tuseme ni kuhitaji kwanza kuwa na ule, yani I wish mimi mwenyewe kwanza.
Ndio. Ndio.
Ya, mimi mwenyewe kwanza nilihitaji hiyo connection. Ya, ndo nikawa nimemsaka blaza, bahati nzuri ya kunibania. Ya, tukawa tumewasiliana ya kwetu. Ya.
Ya, ina maana kuna something ambayo itakuja hivi karibuni au sio? Tutarajie?
Naweza nikasema mtarajie
Ndio.
kama Mungu akiblaze, kwa maana si unajua kwenye mambo, kwenye kitu kizuri hakukosagi mambo ambayo anakuja ku motivate.
Changamoto nini na mambo mbambamba sana Alright.
Yeah.
So, okay, sawa, turudi tena hapo hapo kwenye swala la wasanii. Wasanii wetu nafikiri wanafanya vizuri, wanafanya kazi nzuri. Kwa upande wako unaongeleaje wasanii wetu? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia ni mchambuzi kwelikweli wa wasanii wa hapa USA. Tungetaka kujua kuhusiana na upande wako, uchambuzi wako kwa wasanii wetu.
Yeah. Wasanii niseme tu wao wengine hawana ile mood, yani kiufupi ya kufanya kazi. Ya, niseme wote kiufupi wamejisahau kwa muda huu. Yani hawana ile shamshamu, yani ile amshaamsha.
Ndio.
Unaona maendeleo ni huyo amshe kitu, mimi ni mjibu na kitu, huyo mwingine amjibu na kitu, yani utakuta watu wamechangamka yani.
Mji umechangamka sawa?
Yaani mji umechangamka. Tunaona Tanzania hii miaka yote hapa nyuma hivi. Sasa hivi wana miaka kama 6 hivi wanachangamka, yani Tanzania yote mzima imechangamka kisanaa.
Ndio.
Ya, wasanii hawajachangamka.
Sasa unahisi ni nini labda kinachowafanya wasanii wetu washindwe kupiga hatua na kushindwa kuchangamka? Labda ni uwezo wa nini ambacho wanachokikosa hapa?
Hapa Marekani kila mtu ana uwezo, hawakosi chochote kile, ila tuseme tu ni idea, yani tuseme tu hawafikirii vizuri mambo mazuri ya kufanya.
Mm. Ndio.
Ya, wao wanatulia chini wanafikiria mambo ya kufanya mazuri.
Kweli. Mm. Kwa hiyo unaweza ukashauri nini labda watu ambao wasanii wetu, una lipi la kuwashauri labda?
Yeah. Yani tuseme wasanii wetu kama wasanii wetu, cha kuwashauria ni kwamba waingie kwenye vita wao kwa wao, wapambane wao kwa wao kwanza,
Mm. Mhm.
pili, alafu wao wabunifu.
Ndio.
Ya msanii akiwa mbunifu hivi waga anafuatwa na wote.
Mm. Mm.
Ya kama akina Emoda wamezima kabisa,
Nimesikia wamefanya nini?
akina Emoda wote naona tu wamezimazima hapa, sioni chochote ambacho wanachokifanya.
Emoda ameachia ngoma hizi hivi karibuni ndugu yangu, na follow Bugatti Kapulu Matete ameachia ngoma kali sana. Sasa inakuwaje unasema amezima ndugu yangu?
Mi nasema kwamba amezima kwa maana sioni malengo yani, sioni malengo yao wala sioni malengo yake.
Oh. Mm. Sasa kwa hapa Marekani ndio.
Ina maana namaanisha hivi, namaanisha malengo yake, ina maana yeye anafanya kitu kwa kulenga jamii moja,
Mm.
hafanyi kitu kwa kulenga umati wa majamii, analenga tu jamii moja.
Mm. Moja.
Yeah.
Na okay, kwa hapa USA kuna wasanii gani ambao unahisi kwamba hawa wanaweza katuwakilisha kwenye masuala ya kimziki?
Ah, kuna dogo fulani hivi aliimba wimbo wake sijui uba nataka bitaa batuchange witu.
Yeah, anaitwa Gaspar Boy.
Ah, okay, huyu dogo mimi nauaga namkubali sana na uaga natamani siku fulani nikutane naye
Ndio. Mhm. Mm.
nibonge naye moja mbili tatu kuhusiana na mziki bro.
Ndio. Mm.
Yeah, huyu dogo waga na kidogo naonaga akili yake ni kama imeendana na ya kwangu, ila shida yani tuseme kama shida ndo marafiki wanamsumbua ama nini yani.
Mm. Mm.
Naonaga kama marafiki ndo waga wanamsumbua.
Marafiki.
Ya, yani waga ana marafiki wa kumshauri.
Mm. Sasa hapa nikipenda nikwambie unitajie top 10 ya, I mean, top 5 ya wasanii ambao unawasikilizaga hapa Marekani. Unaweza kunitajia nani na nani na nani na nani? Na uwataje kwa namba, yani unasema huyu ndo namba 1, huyu namba 2, huyu namba 3 na huyu namba 4 mpaka namba 5.
Ah, niseme namba moja ni huyo dogo Gaspar Boy.
Ndio. Mhm.
Namba mbili niseme Emoda.
Ndio.
Namba tatu ni kama Dalvo, kama kuna msanii hapa Dimoi anaitwa kama Telvo.
KG Telvo. Telvo.
Telvo.
Mhm.
Namba nne kuna mwingine msanii ameimba Mbe ni Solele na Emoda.
Nani Golden Lunda.
Ya, okay. Namba nne, namba tano ni ya kuna msanii mwingine nimemsikia siku hizi hapa.
Namba 5.
Ah, alafu nimesahau jina yake yani.
Alimba nyimbo gani?
Ameimba tena na huyo jamaa ambaye ameimba Mbe ni Solele.
Nani Avery?
Ya. Ah, oh yeah. Avi huyu Avri ameimba sijui nyimbo yake nyingine na nani na Emoda kipindi yupo Afrika, amefika hapa tena ndo akashuti video hapa.
Ndio.
Avi Simba.
Mm.
Yeah.
All right. So nafikiri hiyo hapo ni top 10 ya, I mean top 5 kumradhi, ya Chwechwe kama Chwechwe.
Yeah.
Mtu ambaye anafuatilia sana mambo mengi ya kijamii ambayo anafanya mambo mengi. Okay, mimi nilisikia kwamba fununu fununu za chini ya carpet kwamba unakuja na season zako za nani za movies. Ni ukweli, kuna ukweli kiasi gani?
Ah, niseme nilikuwa na hiyo idea na nikafanya movie kweli na ipo mpaka sasa hivi, ila nilifelishwa bro.
Mm. Ndio. Nini kilichosababisha ufelisho kwenye haya mambo ndugu yangu?
Si unajua kwenye sanaa ukikutana na watu ambao hawana mudi, hawana malengo, so waga wanamrudisha mtu nyuma kidogo ya.
Mm.
Kiplani hivi, wao wanapangua na plani kivyao. Kwa yale mambo mimi nilifelishwa kidogo, nikawa nimerudi nyuma kidogo.
So inakuwaje sasa, plan yako inakuwaje sasa kwa kama ulikuwa umesha shuti? Oh, ulikuwa umesha shuti, sasa plan yako ni nini?
Nilishuti lakini sikumalizia. Plani yangu sasa hivi mimi naona tu nitakuwa napiga content tu zile za maana maana hivi.
Oh.
Naenda nazo hivi. Na yani nimekaa kwenye comedy sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana movie utaenda tu kwenye comedian moja kwa moja.
Moja kwa moja, kwa maana sitaki kusumbuana na mtu. Njoo tushuti we. Hayo mambo yalishaga zamani haya.
Alright, huyu hapa ni Chwechwe kama Chwechwe. I mean, unaweza ukashauria nini community yetu kuhusiana na hili swala la watu kufa kufa ovyo? Yeah, watu kufa kufa ovyo, unaweza ukashauri nini?
Au wache ushamba, kwa maana huo ni ushamba kweli.
Ndio. Mm.
Tumefata hapa ni kuja kujitafutia maisha kweli. So hatujafata hapa kuja, na hakuna mtu ambaye anakula kwa mtu, kulala kwa watu, ya hakuna mtu ambaye anamsaidia mwenzake kulipa chochote kile.
Ndio.
So kila mtu kweli akae kwenye mstari wake, kila mtu akae kwake, tusifuatiliane kimaisha.
Ndio. Mm.
Fanya cha kwako, mwingine afanye kingine, unaona.
Ndio. Mm.
Alafu kuua jamii, kuua vijana ndo kupoteza jamii ya baadaye.
Mm.
Sisi ndo watu ambao tumetarajiwa hapo kesho
Mm.
tuweke familia kubwa, alafu ndo uje usikie kwamba fulani kafariki, au jui Mungu alimpangia nini.
Mm.
So ni mambo ya kurudisha tu jamii nyuma yani.
Mm.
Ya community kweli ituunge mkono sisi wasemaji wa jamii kukataza hilo swala na kupinga sana maswala ya kiuchawi hapa Marekani.
Ndio. Mm.
Hayastahili hapa Marekani.
Ndio.
Ya ndio hivyo tu.
So ya kuna moja kati ya voice ambayo aliongea mkuu wa Wabondo USA nzima, alisema kwamba inabidi kabla mtu hajazikwa wanafuatilia kwanza wajue kama amekufa kiukweli ukweli au ndo hivyo tena wamepigwa na kitu kizito. So hiyo kauli unaiunga mkono?
Wanafuatilia ili wafanyaji wamfufue ama
Awafuatilie tu wajue kama mtu amekufa kweli kulingana na ili waikanye kama ni familia, waikanye kuhusiana na hivyo vitu, kwa sababu wanaharibu hela sana kwenye kuzika. Unajua kwenye kuzika mtu ninatakiwa hela kiasi kingi sana cha kuzika. Kwao unakuta huku kifo, huku kifo, huku kifo, huku kifo, huku kifo. Kwao wanatakiwa waionye familia kuhusiana na hivyo vitu, na kama imekutana na hivyo vitu, kama familia ndio imehusika, wanatakiwa wabebe mzigo wao wenyewe wao kama familia.
oh, too late bro. It's too late.
Mm.
Ya wamechelewa, ingali kwamba wanajitahidi kwa kutoa kauli nzuri ya kufurahisha watu wengine ambao wana malengo, lakini wamechelewa kwa familia hiyo, kweli wamechelewa, na nimekubaliana na hiyo kauli yao, na hiyo kauli yao wangetupa sisi tuzungumze hizo kauli,
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
kwa maana hata wao wengine wakifika kwenye jamii wataonekana vibaya kwenye hizo familia, lakini sio mbaya sometimes, kwa sababu wanawatokea seriously kabisa, wawaambie kweli, hiyo ni kweli, na wasiambie tu hiyo familia, waambie Wabembe wote Marekani,
Mm. Mm. Ndio.
mafamilia zote, kila state wafanye meeting fulani ya kuambia jamii masuala ya kuuana kiuchawi.
Mm. Mm.
Jamani, sio mambo mazuri. Tumefuata kuja kufanya nini? Kutafuta pesa, maisha inaweza ikapendeza.
Ndio, mbongo na mbongo.
Yeah.
Kweli kabisa. So okay, neno la mwisho labda la kuwaambia mashabiki wa Kaka Jambazi TV na watu wote ambao wanakufuatilia kwa sasa hivi.
Niseme tu ndugu zangu, appreciate sana kwa kunifollow na kunifuatilia vituko, vichekesho, nashukuru sana, na pia ningewaomba tu mzidi kunifuatilia na kufuatilia Kajambazi TV kwenye chaneli yake ya YouTube.
Ndio. Asante sana.
Ya kunaangusha vigongo vipya huko, mahojiano kama kawa nini, na mimi pia kwenye chaneli yangu kuna vitu vipya, si mnanijua nikiingia chooni nikirudi mpaka nipige content.
Watu wanakujua.
Kwa ndo hivyo ndugu zangu, mimi nawapenda sana, na nitasema tu kwa wenzangu ambao wanaojitahidi kupiga content kwenye TikTok na kwenye mitandao ya kijamii, niseme tu jamani, tuwe tunabuni vizuri, tuwe tunaongea maneno ambayo yanaingia watu kichwani, sio tufanye vituko ambavyo vya aibu aibu.
Mm. Mm. Mm.
Hamna, tuwe tunafanya vituko vya akili vya kuelimisha jamii, itakuwa imependeza sana kwenye jamii yetu.
Mm-hmm.
Asanteni sana, ni mimi mtu wenu hapa aka ya Metra Chichwa Bohel.
Nipo mbele ya kamera hapa na ndugu yangu hapa Kaka Jambazi TV.
Aisee, huyu hapa ni kijana wangu bwana, mtu ambaye tumetoka naye mbali sana, so sina la ziada.
Asante sana. Yeah.
Chao chao.